Uonaje? Karibu.
Asante sana. Kwanza nimerejesha fomu leo na imenipa matumaini kwamba fomu zimejazwa vizuri. Yale mashaka ya fomu labda zimekosewa hayapo. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba nitateuliwa. Maana kinachofuatia sasa hivi ni kuteuliwa. Na hiyo uteuzi unafanyika muda mfupi tu baada ya kuwa nimewasilisha fomu. Kwa hiyo baada ya muda nitapata taarifa kwamba nimeteuliwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni matumaini yangu ni kuingia sasa kwenye swala hili la kuomba ridhaa ya Wanatemeke, na ni jambo ambalo na matumaini makubwa kwa sababu mimi nilipokuwa najipanga kuchukua fomu kwa ajili ya jimbo la Temeke, sikuwa na matumaini kwamba kuna mpinzani, ingawaje najua kwamba vyama vipo, lakini kwa ujumla, kwa hali yangu na jimbo la Temeke, najua kwamba nakwenda kuomba ridhaa ya wananchi na watanipa ridhaa ya. Lakini kubwa zaidi ambacho kinasukuma sasa hivi kuingia kwenye jambo hili ni hali ya nchi yetu, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi chini ya chama tawala na kikisaidiwa na serikali ni kuwakatisha wananchi tamaa katika swala muhimu sana, swala la ushiriki wa siasa. Leo kunakuwa na matukio muhimu, matukio mazito kama haya kuwaingua watu, kama tunavyoona kwamba mgombea urais wa chama ambacho mimi pia nashiriki, yani anaondolewa kwenye siasa. Haya ni matukio mabaya sana kwenye mfumo wa siasa wa nchi. Ni matukio ambayo yanalenga kuwakatisha tamaa wananchi katika ushiriki wa jambo kubwa sana hili la siasa. Na mimi nashiriki siasa kwa maana ya kuwahamasisha wananchi kwamba wasikubali kuto kushiriki siasa, kwa sababu siasa ndio imebeba kila kitu, ndio imebeba mustakabali wa maisha yao na mustakabali wa taifa. Kwa hivyo mbinu hizi zinazotumika za kutaka kuwafanya wananchi wapuuze siasa, wakate tamaa, ni mbinu ambazo sisi kama viongozi ambao tunataka kuona kwamba kuna mabadiliko hatuwezi kuziacha. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wananchi, pamoja na matukio yote haya yenye lengo la kukatisha tamaa, wasikate tamaa. Ni lazima tushiriki siasa na tukabiliane na hawa walioko kwenye madaraka ili tulete mageuzi na mageuzi muhimu sana katika taifa letu.
Tumeona umechukua muda sana ndani kule. Pengine kitu gani ambacho kimesababisha mchakato umekuwa mrefu sana?
Na bahati nzuri, swali zuri ambalo nafikiri baadaye tutakuja kuwashauri watu wa tume, kwa maana kwamba ni lazima waweke utaratibu mzuri sana. Kwa mfano, swala la kuweka utaratibu kwamba urejeshaji wa fomu uwe ni siku moja kama ya leo na muda wa masaa 10, yani mantiki yake haieleweki. Kwa nini? Ni jambo ambalo utaratibu ungeweza kuwekwa, kwa maana kwamba watu wanaweza kurejesha fomu hata siku 3 kabla, yani watu wakaja kwa utaratibu na kwa wasaa na ikawezekana. Sasa hivi kuna pressure, yani vyama vyote vinarudisha fomu zao, lakini wanarudisha fomu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 10, na yule atakayechelewa baada ya saa 10, yani huyo mtu anakuwa hawezi kugombea katolewa. Yani unaweza kuweka utaratibu ambao unaweza kumnyima mtu haki kubwa kabisa ya kugombea ubunge au kugombea urais ndani ya muda mfupi, kwa maana kwamba ameshindwa kutekeleza kwa wakati. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba utaratibu uliowekwa sio mzuri, na nafikiri tutawashauri wabadilishe utaratibu, waweke muda mrefu zaidi wa kurejesha fomu.
Shukrani, tukushukuru sana na kila laheri.
Nashukuru sana.
Au la kumalizia lolote kabla tujaondoka hapa?
Mimi nashukuru tu, lengo langu ni kuwahamasisha wananchi washiriki uchaguzi, yani wasipuuze kabisa. Lengo la chama tawala na ikisaidiwa na serikali ni kuwafanya wananchi wapuuze kushiriki siasa. Mimi nawahamasisha wananchi washiriki, tujitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi huu, tupige kura na tuhakikishe kwamba tunalinda kura na tulete mageuzi katika taifa letu.
Yale maneno waliyosema mifumo imeingiliwa na nini, wewe unalizungumzaje? Sasa si mtaibiwa na nyinyi, tutalindaje kura sasa?
Mimi
Manake NIDA, sijui nini, mifumo imeunganishwa.
kwanza nishukuru sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Polepole kwa kuwa tayari kuzungumza mambo ya ndani ambayo yeye mwenyewe alikuwa ni mhusika akayazungumza, mambo ambayo kwa hakika kama kuchukua hatua za kisheria basi ilikuwa tume itumie ule ushahidi ichukue hatua dhidi ya chama kilichopo madarakani.
Tutakwama.
Lakini tunaona ajabu, badala ya tume kushughulikia uvunjaji wa sheria unaofanywa na chama tawala, wanapuuzia. Juzi tumeona hapa kuna tatizo kubwa limetokea katika chama tawala la kuvunja katiba yao wao wenyewe, na shauri liko mahakamani na walalamikaji wamelalamika. Kule hakuna tatizo.
Lakini kwenye vyama hivi ndo inaonekana kwamba tume inaona kuna tatizo kwa kiwango cha kumwengua mgombea urais. Kwa hivyo kimsingi niseme kama nilivyokuja swali lako, inatusaidia sisi kuweza kujua hali ilivyo katika mfumo wetu huu wa uchaguzi jinsi ulivyo na ugumu ambao tunaupata. Lakini tunasema kwamba lengo kubwa ni kuwa discourage watu, na sisi tunasema kwamba hakuna kurudi nyuma wala hakuna kukata tamaa. Twende nao mpaka dakika za mwisho tuhakikishe kwamba
Polepole ana hoja Sheikh Ponda, asipuuzwe.
of course katika yale anazungumza hapo ya msingi sana, kwa sababu anatoa mambo ya ndani ambayo yeye mwenyewe alihusika na wale hawezi kukataa kwamba huyu alikuwa ni mhusika na alichokisema ni kweli kabisa, ile dhamana alikuwa nayo. Anazungumza mambo ya maana, mambo ambayo ni mazito kweli kweli, kwamba mifumo imeunganishwa na chama tawala. Yani ina maana chama tawala tafsiri yake ni kwamba kinaishi katika utawala kwa dhulma, kwa ghushi. Ni tukio kubwa sana katika taifa. Na yuko tayari, maanake kama anazungumza vile, maanake yuko tayari kutoa ushahidi hata kama atasimamishwa kwenye vyombo vya dola. Na wao kama chama tawala, kama ni wa kweli, wampeleke mahakamani wakafungue shauri kwa tuhuma alizozitoa, kwa sababu ni tuhuma, zile tuhuma zinawanyima uhalali wa kuwa madarakani. Kama ilikuwa wameweza kuunganisha mifumo ya uchaguzi wakaweza kuchukua kura za wananchi bila ridhaa yao, ni kwamba wako madarakani kinyume na utaratibu. Kwa hivyo niseme kwamba anayozungumza Polepole ndani yake kuna mambo mengi yenye faida kwa Tanzania.
Shukrani.
Asante sana. Asante sana.